Poleni sana wagonjwa. Tunamshukuru sana Mungu kupata nafasi hii sisi kama Nyumba ya Maombi Tanzania na ushirika wa maaskofu, wachungaji, waombaji na viongozi wa huduma. Baba Askofu Dr. Erasto N. Kweka ndiye mwanzilishi wa huduma hizi mbili. Kwa mara ya kwanza yeye ndiye aliita kikao cha maaskofu kukaa pamoja kwa ajili ya kutengeneza umoja huu, na aliwaita maaskofu pale Kaisoka na wakakaa pamoja wakatengeneza umoja huu. Umoja huu bado unaendelea hata sasa na unaendelea na maombi na huduma mbalimbali. Baba Askofu pamoja na kuita kikao cha kwanza aliendelea kuutunza umoja huu. Mara zote amekuwa akihudhuria kwenye semina hizo na makongamano hayo. Lakini sambamba na hayo, baada ya kuanzisha ushirika alishauri pia kuwe na nyumba ya maombi Tanzania. Kwa hiyo yeye akishirikiana na marehemu Mzee Godfrey Lema waliweza kuanzisha nyumba ya maombi Tanzania ambayo mpaka leo tunaendelea na maombi na tuko Tanzania nzima na hata Moshi hapa una nguvu sana. Baba Askofu Kweka tunamkumbuka sana kwa juhudi zake. Kila wakati tulipokwama tulirudi kwenda kuongea naye. Ni mzee ambaye alikuwa mzee wa maombi na amekuwa na ushauri wa maana sana kwetu na amekuwa msaada. Tutaendelea kumkumbuka tukiamini ya kwamba yeye pamoja na maaskofu wengine wamekuwa chachu. Wengi walikuwa hawajajua ya kwamba hata kitu ambacho kiliitwa Tanzania Christian Forum asili yake ni Baba Askofu Kweka, kwa sababu Tanzania Christian Forum ndio ilizaliwa na nyumba ya maombi, lakini ilizaliwa na ule umoja ushirika wa maaskofu, wachungaji na viongozi wa huduma mbalimbali. Tanzania Christian Forum TCF imepungua nguvu kidogo baada ya kupata shida fulani za kiutawala, kwa sababu wakati ule makanisa yanachomwa sana na maaskofu wakaingia kwenye mazungumzo makali. Tanzania Christian Forum iliita maaskofu 177 pale Teki, Dar es Salaam, na kwa pamoja walitoa matamko makali kidogo. Baada ya pale ikayumba kidogo, kwa sababu kuna mambo ya kisiasa yaliingia, lakini bado umoja huo upo na kuna baadhi ya mikoa bado wanaendelea. Tuchukue nafasi hii sisi kama Nyumba ya Maombi Tanzania ambao ni zao la ushirika wa maaskofu, wachungaji na waombaji, kuwapa pole familia, kuwapa pole katika Dayosisi ya Kaskazini na kuwapa pole wachungaji wote na kila Mkristo wa KKKT. Msiba huu umegusa wote. Mungu awatie nguvu na Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana Mchungaji Daktari Kopwe kutoka Nyumba ya Maombi Tanzania. Wale tunaoingia karibuni tunatumia njia ya katikati na kutoa heshima za mwisho na kurudi kwa kutumia njia za pembeni. Tumalizie sasa mafungu yale mawili yaliyobaki. Nikilala Yesu anilinda, wimbo namba ya 51, fungu la 3 na lile la 4, na wale wote wenye salamu basi watafika kwenye meza yetu ya uratibishaji kwa ajili.